Musa Mbelwa na wachungaji, mgeni wetu rasmi Edi, asante kwa ujumbe tumeupokea, na wana mahafali, wachungaji na wainjilisti wenzangu, ninamshukuru Mungu sana tumepata nafasi ya kufika Bunda, ni chuo chetu cha kanda, na tunamshukuru sana Baba Askofu Dr. George kwa kukiendeleza, na wale wanaotoka hapa kwa chumvi nuru huko wanakokuja. Kwa ninyi wanakanisa, tulisikia yale mahubiri magumu sana, haikupasa iwe hivyo. Ile sio shida ya Waanglikana, ni shida iliyopata ulimwengu. Mabadiliko ya kijamii huko duniani, mapinduzi ya kifikra, kiteknolojia iliyosomba na kuharibu taasisi zetu za kanisa, na kwa sababu ya vishinikizo na nguvu kubwa ya kijamii na wanaharakati, na hata huku kwetu Afrika wanapaza sauti. Tumwombe Mungu sana ninyi wenye vijana kwenye vyuo vikuu, tumwombe Mungu sana. Nyakati tunazoishi ni za hatari sana. Kuna mporomoko mkubwa wa uelewa na aina ya elimu tunazopokea. Ukitaka kumjenga mtu ni kwa aina ya elimu anayopata. Habari unazozipata zitakufanya uwe na maisha ulionayo leo. Ni maamuzi yaliyofanywa na watu watatu kwa kweli: wazazi wako, wewe mwenyewe na Mungu. Ninyi watatu ndivyo ulivyo leo. Maamuzi uliyofanya huko chini kabla hujafika Bunda yamekufanya uwe ulivyo leo. Hapa Bunda wataweka kidogo sana, miaka 3 kusema kweli haibadilishi historia yote na kuweka mpya. Lakini wenzetu werevu waliojiingiza kwa siri kama malaika wa nuru wameliharibu kanisa zuri kama hili na sura yake imebadilika. Kwa ninyi wana mahafali, mnakuja sasa kule uwanjani, mnakuja kazini, ninyi ni wasomi. Sisi wainjilisti wa mitaani tulishasahau kusoma. Mjapo kule wanasema msomi mzuri, kadiri unavyosoma, unavyoendelea kusoma ndivyo unavyotambua kwamba hujui sana. Msomi mzuri ni yule ambaye amejitambua kwamba anaelewa kidogo, kwa sababu unapopanda mlima ndiko baridi kali iliko, na huku chini ninyi ni wasomi sana. Wanasema mtu akipata cheti anaona kweli kasoma kweli kweli. Siku ukifikia diploma unaona elimu yako imepungua. Ukifikia level ya degree ndipo unagundua kwamba kuna mambo mengi hujui. Ukitafuta masters unaona kumbe ni jambo moja unasoma, kwa hiyo wewe hujui mengine mengi. Siku unafikia degree ya tatu ndipo sasa unaelimika kwamba kumbe kuna mengi huku duniani sitajua, kama mwandishi wa hekima Suleiman kwamba ni ubatili mtupu, ni ubatili tena ubatili mtupu. Mjapo kule msitaje elimu yenu, onyesheni kwa vitendo. Njooni mnyenyekee mikononi mwa watu, maana sisi kule kijijini tunachotaka ni kama wale wanasema hatujui kwamba ana dhambi ama hana, ila najua kwamba nilikuwa sioni, sasa naona. Watu wanachotaka ni hicho tu. Kama ni wasomi, kanisa hili ni wasomi, tuna digrii za kutosha jamani, zinatisha. Lakini haifai kanisa la wasomi kuwa la wagomvi, matusi kila siku, na hata tukikaa vijiweni, lugha zimebadilisha sura ya kanisa, kulewesha Wakristo. Njooni mtusaidie kuleta majawabu kwenye shida nyingi zilizoko kwa watu. Tumesomewa habari za manabii, wako wengi, lakini wameletwa na nani? Wameletwa na watumishi wavivu, sisi wachungaji na wainjilisti tuliopata nafasi na fursa. Naomba Mungu wa mbinguni anapokupa nafasi, jiandae kuja kukabiliana na uzushi uliojaa mitaani. Wale wengi wao ni mahubiri ya tumbo tu na utajiri, wala hawashughuliki na dhambi.
Wala hawashughuliki na ubora wa maisha ya mtu. Hawapendi watu, wanajipenda wenyewe, na Mungu wao ni tumbo. Sasa ninyi mlioandaliwa, njooni myajibu hayo maswali. Wakristo wakiyakosa kwenu, wataenda kuyatafuta kwenye mahema. Wakikosa kuponywa magonjwa yao kwenu, msipowaombea, watatafuta pa kuombewa. Wakikosa neno la faraja, wataenda kuitafuta popote inapopatikana. Mungu awasaidie kuokoa kanisa letu, na makanisa yote yanayumba kwa sababu ya jambo hili. Naomba mahubiri yale uyachukue kuwa yako, na kila mmoja wetu ayachukulie kwa umakini mkubwa. Unajua baadaye ni kama mbali, lakini baadaye yako unaiandaa leo. Ni kama usiku, kila mtumishi anawaza, mimi nikifikia level ya canon sasa nimefika, lakini haufiki ndugu yangu. Nikiwa Vicar General ndio kabisa niko karibu na mzee. Hiyo karibu na mzee, moto ndio mkali zaidi. Unasema sasa siku nikiwa katibu mkuu wa diocese mambo yangu yamekaa sawa. Katibu mkuu halali, mambo yake sio sawa. Hakuna, iko siku utasema siku nikiwa mkuu wa chuo nikachaguliwa kama Yamo niwe askofu, basi mambo yangu sasa yamenyooka. Ndugu yangu, hayanyooki, ndio yanakozidi kuharibika. Maana kazi ya kule ofisini sio kwenda kusalimiwa, inahitaji maombi. Neno langu la mwisho kwenu wana mahafali, ndugu zangu, sisi tumekuja, niko na watu wachache, mimi sina nguvu kama hawa wenzangu, na mchungaji Imani kutoka kule Kilimanjaro, mchungaji Manyata, huyu ni mzaliwa wa huku kwenu Mara, lakini ni wa kwetu, msimtafute. Alafu tunaye dereva amekaa mahali, na tuna mwandishi wetu Asaf, ndio huyo. Unajua uzuri wa mtu mjinga hapotei, imeandikwa kwenye Isaya. Mjinga siku akielewa anashika alichoelewa. Tatizo ni mpumbavu aliyefundishwa akaelewa, alafu hafanyi alichoelewa, anafanya madudu mengine. Wainjilisti na wachungaji mnaomaliza leo, njooni mtuokoe. Tuna wachungaji wengi. Mimi ukiniuliza kwa nini ni wachungaji hata sijui. Kanisa linaangamia mikononi mwao, na wao wanarusha mawe. Na wengine wanaenda pigana na maaskofu, na askofu mwenyewe ni mmoja, alishachoshwa na kazi, unapigana naye nini? Wengine ni kutukana maaskofu na kuwasema, kwani wako wangapi? Tuna Wakristo karibia milioni 5, tuna maaskofu 28. Sasa si mtawaua tu, hawana hata nguvu ya kutosha, kazi zilishawatosha. Waombeeni kwa dhati. Ile sala ya kwenye kitabu haitoshi, ile ni kama maigizo kidogo. Ile ombeni, lakini ongeza nyingine tafadhali. Funga, uombe, utuombee, ili ukiona tunaliharibu kanisa ujue nyewe wachungaji mlioko hapa. Ukiona maaskofu ni wabaya, nimeona mmoja anaandika maaskofu ndio damu watadaiwa. Ukiona maaskofu ni wabaya, walitoka huko kwenu. Ukiona mimi ni mbaya, basi wachungaji ni waharibifu zaidi, mimi ndio bora kidogo kati yao. Kweli? Si mwenye jicho moja ndio anachaguliwa jamani. Mungu awasaidie, msiache kulishika jina la Yesu. Tangaza hata kama dunia inakataa. Hubiri habari hata wakati njaa imewaka tumboni. Wewe nenda kijijini, nenda mjini. Huko wala hatutajua jina lako sana, lakini la Yesu litangazwa kwa bidii. Bibi mmoja kule Kenya alipewa na mchungaji wake, askofu anafanya ziara, na askofu wake ni askofu mwenye msimamo mkali mkali, yeye mwenyewe kama askofu wa Mara, labda wewe ni mkali au so, ni mpole anasema, lakini watu wa Mara watasema baadaye. Sasa kwa kuwa anakuja mchungaji yule, bibi alikuwa anasumbua kwenye ibada, ameokoka, anajua Yesu tu, hajui mambo. Kwa hiyo kila mahubiri anapiga kelele, Bwana asifiwe. Yule mchungaji akamwangalia akasema, bibi, askofu anakuja Jumapili, tafadhali Naomba usiseme Bwana asifiwe baba askofu akiwepo, nitakununulia blanketi. Akasema blanketi. Akasema hey, na baridi ipo. Akasema kwa hiyo nisiseme Bwana asifiwe? Akasema nakuomba tu siku hiyo moja, askofu akipita baadaye utasema. Si kuna yale mambo tunafichaga askofu akija. Sio ninyi wa Mara, naongelea ninyi mliotoka huko kwingine. Watu wako wafichi baba, usiogope. Sisi wengine kuna mambo askofu akija lazima tuyafiche. Sasa ni moja wapo ni hiyo, kwa sababu mchungaji kajua moyo wa askofu hataki hii kelele ya Bwana asifiwe kila dakika 5. Na kwa wahubiri haifai. Wahubiri wanaosema kila neno moja haleluya, Bwana asifiwe, amen, ni wavivu, hawaandai mahubiri. Utaona anajaziliza. Lakini kwa Wakristo wengine ni sawa. Wewe mchungaji, kama kazi yako ni kila neno moja Bwana asifiwe mara 500, haiongezi thamani, ni ile ile. Iseme mwanzoni, fungia nayo ukitaka, lakini sio kila dakika au kila sentensi umeshasema. Huyu bibi akakubali, maana blanketi nayo kwa baridi kwa bibi inafaa. Akamwambia baba, nimekubali. Atakaa siku ngapi? Akamwambia ni masaa tu, akiwepo yeye, akiondoka we anza. Akasema haya. Askofu akaja akapokelewa, akaanza, akaingia. Saa ya mahubiri, askofu akainuka, akahubiri, akahubiri, dakika 5 inapita. Bibi akasema nipewe blanketi nisipewe, Bwana asifiwe.
Asante sana nabii wa ukweli kweli, ubarikiwe sana. Muda mfupi lakini.